Ni shangwe na vigelegele za washirika wa kanisa la PAGT Malimbe hapa baada ya kuwa kituo kipya cha DMC kimeweza kuzinduliwa rasmi maeneo ya Luchelele, na ambapo mchungaji mpya ameweza kukabidhiwa kituo hicho mikononi mwa mchungaji mkuu Reverend Evarist Laiza. Lakini baadhi hapa nina washirika ambao taenda kusikia maoni yao.
Kwa kweli nina furaha nyingi sana kufika Luchelele. Kwanza nilikuwa sipajui. Tuna furaha pia, kanisa letu linazidi kupanuka, mwaka wa uzidisho. Tunaona kweli Mungu anazidi kutuzidishia katika kanisa letu. Tumefungua kituo kipya Luchelele PAG Malimbe. Tunamshukuru Mungu kwa hilo.
Kwa kweli mimi nina furaha kubwa, maana Mungu amezidi kutusaidia kama kanisa. Kanisa limezidi kukua, kwa hiyo tumefungua kituo kingine kwa ajili ya huduma za kiroho pale Luchelele. Kwa hiyo tumemkabidhi mchungaji mpya kabisa, mchungaji anaitwa Avit. Kwa hiyo atakuwa anafanya kazi mahali pale. Kwa hiyo karibu sana mpendwa, ili uweze kukutana na Mungu.
Na ni kipi ambacho unaweza kuwahamasisha haswa watu wa Luchelele ama wanaokutazama sasa hivi kwamba wawe na imani na Mungu anaweza kufanya kwa kile ambacho kipya wanachoenda kukianzisha?
Hakika tumewapelekea huduma nzuri kabisa ya kiroho ambayo ni ya muhimu sana juu ya maisha yao kwa ajili ya kumjua Mungu wao, zaidi ya yote waweze kufika mbinguni. Mbali na kutatuzwa matatizo mbalimbali kama maradhi, magonjwa na nguvu zingine za giza zinazowatesa. Kwa hiyo watapata sehemu nzuri kwa ajili ya kufunguliwa katika maisha yao.
Naam, ni maoni ya baadhi ya washirika ambao wameweza kushiriki katika hafla hiyo ambayo ilikuwa imeandaliwa na kanisa la PAGT hapa Malimbe, ambapo wameweza kuzindua kituo kipya cha kuanzisha.